Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, or you can go to my Facebook page, the one which is verified. It has a white tick in a blue badge. Once you reach there, you can just come to my inbox, but I don't chat with my people in my inbox on Facebook. I only share my number and we talk on WhatsApp. Make sure when you talk to me, it is me. Make sure you call me. I'm trying to protect my fans by all means from scammers. So that is not what brought me here, but I just want to remind my fans for safety. Kuna mfanyikazi Mkenya alikuwa anafanya kazi Lebanon as a housemaid, na alikuwa anachunga mzee, like elder person. Na sasa sometimes pia sijui ni nini nakuanga mbaya, watu wengine sijui ni hasira ama ni hizi pia pressure watu wanaonanga kwa social media. Huyu msichana alikuwa anatandika huyu elder person Lebanon, alikuwa anamchapa, anaona kama anamsumbua. By the way, caregiving it needs professionals, specialized people wenye wanajua hiyo kazi vizuri. So hao watu ni vile they don't want to employ hao watu because they can't pay them, so wanachukua tu mtu yeyote. Sasa huyo msichana alichapa huyo mzee akamfinyafinya, finally mzee akaaga. So wakati aliaga, huyu msichana alianza kama amechizi, sijui kama ni kujizishisha ama alichizi, akaanza kuongea vitu, ameua, ameua. But as we speak right now, she is in jail. Amefungwa jela. Na I don't know who is supposed to get justice, if it's the family of the sponsor ama ni msichana anafaa kupata justice. This is not a new story, it happened a few days ago. Na nataka kuambia wasichana wetu. Yes, like mom pia I try my part ya kutetea watu, but pia nyi sisi ni wabaya. Some of us, not 100% sisi, but some of us ni wabaya. If you are not comfortable kulea elderly person, useme mapema. Useme mapema, usikuje kujipata kwa shida. Ukilea mtu ambaye ndiye anafanya wewe ulipo mshahara. If you feel like huyu mtu wenyewe mimi anipeleki vizuri, huyu mtu mimi ananibo, usiinue mkono wako juu uanze kupiga huyu mtu ambaye unamchunga. Watu wengine their days are being numbered. Siku zao zimehesabiwa tu, ama hata familia imeshajulishwa tu, your family member ataaga in less than maybe 1 month, in less than a year. So wewe unakuja pale unaanza kuchunga huyo mtu, alafu unaanza kumchapa, not knowing the history behind the person. Msichana ako kwa jela, hatujui atatoka lini. But I'm sending a warning kwa wale watu wenye wanachunga wagonjwa, special kids, because sasa huwezi jua mtu siku kama siku yake ilikuwa imekaribia na wewe ukaenda kumuuguza, hiyo damu haiwezi kuachilia. Ikiwa hutaki hiyo kazi, uko na uwezo wa kukataa. Ikiwa hutaki hiyo kazi, sema mimi sitaki kufanya hii kazi. Nataka kuambia wale watu wenye wanafanya kazi Lebanon, because this case just happened in Lebanon. If you are uncomfortable, you feel like you are being mistreated, you want to go back home, your agent is not listening to you, maybe unapigwa, Usimwagie ule mwenye unamfanyia kazi hasira. Reach out to me. Reach out to me. We talk. I have just found another nice way of helping you uweze kufika nyumbani. As much as it will take long time, but utafika nyumbani ukiwa na your passport, ukiwa na vitu zako. Tusijipate kwa shida maybe kwa sababu we want to revenge. Na agent asikuambie kaa hapo ni kazi utaki na uendelee kukwama hapo. Because you also have a life, you need to live. Pia we mwenyewe uko na maisha. You have a future. So mtu asikukanyagililie penye hauko comfortable yenye inaweza kukufanya you cause a problem to your family na wewe mwenyewe. This lady, she will never get out of that jail. And don't forget that we have CCTV cameras all over. Unaweza ona kama nyumba yako haina, but upate iko nayo na wewe ujui. That lady amejipata penye hata hajielewi. Me, I thought tulikuwa tumeenda Gulf kutafuta. Sijui kama tulienda vita. Sometimes pia sisi tunakosea, let us accept, let us accept. Ikiwa pia sisi tuko na makosa, we accept tuko na makosa and we change. Mimi nimeonanga tu watu wanapeananga advice. Mimi hata kako kanyanya mimi nitakapiga. Na maybe watu wengine wanaichukulia serious. Kama huyo mtoto anavuruta nywele. Remember huyo mtoto sio wako. That is your boss. If you are short-tempered, remain back home. Don't waste your time kuanza safari. If you are short-tempered, please stay at home. Fanya kazi ingine nyumbani. Hizo nguvu tumia shambani. Lima nyumbani. It is getting out of hand. If you are not comfortable in your workplace, ongea. Don't keep quiet. Don't find a solution peke yako. Lazima upigane ndio upate suluhisho. Watu wengine ni wagonjwa, wamekaa na ugonjwa kwa muda mrefu and their days are numbered. Don't just ujiletee shida because utawekewa lawama wewe. Wewe ni mkali, tunakuogopa, baki nyumbani, pigana na mbuzi kondoo nyumbani. Don't bebana na hasira yako kwenda kwa tajiri. If you don't want to work, remain back in your country. If you are short-tempered, Gulf is not your place. Thank you.